Mvua kubwa na mafuriko yanayoathiri baadhi ya sehemu nchini yalikuwa changamoto kubwa katika uandalizi wa mtihani wa KCPE katika siku ya kwanza. Katika kaunti ndogo ya Mandera Magharibi, shughuli hiyo ilicheleweshwa kwa takriban saa 4 kwa barabara hazingepitika.
This morning we've dispatched the exams for Mandera, from Mandera East container for 55 schools. All those examinations have left this particular center for Mandera East, which is the largest distribution point for Mandera County. It all is well. The examination has begun very well this morning. For places that are not accessible.
Na katika kaunti ya Turkana, mtihani huu ulichelewa kuanza kwa dakika chache katika baadhi ya shule, huku serikali ikilazimika kutumia helikopta kusafirisha vifaa vya mitihani.
Kwa lazima maji inaweza kuja pata kama kujanyesha, kinyesha pande ya Uganda. Lakini tuko tayari kabisa saa hii, tuko na helikopta hapa, mmeiona pale kwa uwanja. Ikinyesha tunaenda sehemu yote tunaweza kupeleka mtihani kwa wakati ile ufaao. Ama wakati wa kurudisha mtihani, ikinyesha mahali popote pia tutaenda kuchukua na tuweze kupeleka kwa ile sehemu inahitajika kupelekwa.
Na katika kaunti ya Kilifi, takriban watahiniwa 400 wa mtihani huo walihamishwa kwenye vituo vingine vya mtihani baada ya shule zao kufurika maji. Wanafunzi kutoka shule 15 zilizoathirika sasa wanafanya mtihani wao kwenye vituo vinavyochukuliwa kuwa salama, huku serikali ikilazimika kuwapa vifaa vya malazi katika kipindi chote cha mtihani huo.
We are prepared to ensure that this exam is done in the best way possible in the Rift Valley region as a whole, and particularly in Narok, where I have come today to be able to witness how this exam is being commenced.
Na katika kaunti ya Narok, kamishna wa kaunti hiyo Samuel Kimiti aliandamana na mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo Philip Wambua alithibitisha kwamba watahiniwa wote katika msitu wa Masai Mau, ambako awamu ya pili ya shughuli ya kuondoa watu inatarajiwa kuanza siku ya Ijumaa, wamefanya mtihani wao katika siku ya kwanza ya shughuli hiyo.
Tumehakikisha ya kwamba security iko ya kutosha, wale supervisors na invigilators wako shule, na saa hii asubuhi ya leo tumefungua container na tukapatiana mitihani, saa hii inaendelea. Kwa hivyo nataka kuhakikishia Wakenya wote ya kwamba hapa kaunti ya Narok tuko tayari.
Haya yamejiri huku serikali ikiimarisha usalama kwenye maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama kwenye mpaka wa Somalia na Kenya, huku vikosi vya ulinzi vya humo nchini vikisaidiana kuwasilisha karatasi kwenye shule za Amuma, Liboi, Diff na kambi za wakimbizi. Hata hivyo, huku serikali ikiimarisha juhudi za kuhakikisha ufanisi wa shughuli hiyo, kulikuwa bado na aina nyingine za changamoto. Msichana wa umri wa miaka 15 kutoka shule ya msingi ya Lomayana katika eneo la Baringo Kusini alijifungua mtoto wa kiume leo asubuhi kabla ya kufanya mtihani wake wa hisabati katika hospitali ya matibabu maalum ya Baringo.
This candidate, she will be doing his exams here with us for the next 3 days because of that bad weight. Therefore, this morning we managed to secure a room for her, and she has done 2 papers this morning and even now in the afternoon.
Na katika kaunti ya Migori, mtahiniwa mmoja alitishia kuchukua hatua baada ya kukosa jina lake kwenye orodha ya wanafunzi wanaofanya mtihani huo. Emmanuel Odhiambo, ambaye ni mwanafunzi katika shule moja ya kibinafsi aliyesajiliwa kufanya mtihani huo katika shule ya msingi ya St. Joseph Ombo ambayo ni ya umma, alitishia kujitoa uhai baada ya kugundua kwamba jina lake halikuwepo.
Huyu director hakuwa na follow up ili aone ya kwamba watoto wake wamekuwa registered wote, hata kama hiyo list ilikuja, kama huyu mtoto hako sign.
Wakati huo huo, watahiniwa wawili katika kaunti ya Mandera hawatafanya mtihani huo. Mmoja wa watahiniwa hao aliaga dunia jana, huku mwingine akitorokea mji jirani wa Bula Hawa nchini Somalia kukwepa kufanya mtihani huo, hali iliyowasikitisha jamaa zake. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu Sarafina Robi.